Mimi najisikia vibaya, alafu nasikia uchungu sana. Watu wanasema Mr. Nice ni mgonjwa, Mr. Nice anaumwa. Nimesikia hizo story toka jana kwa huko Tanzania, watu wanaongea vibaya kuhusu Mr. Nice. Mimi sina matatizo yoyote, mimi siumwi, mimi niko salama. Na kama unavyoniona naendelea na maisha yangu. Kwa sasa niko Kampala, nafanya mambo mbili tatu, na Mungu ananibariki. Nimekuja nimeingia mkataba na Super Entertainment. Tuna project ndefu sana and that's why I'm here. Mimi nachopenda kuambia tu marafiki zangu wa Tanzania ambao najua wengi ni wapambanaji, wahangaikaji, tuache kuzushiana, tuache kuambiana mambo ya uongo, tuache kutakiana mabaya, tufanye kazi. Ukiona mwenzio anaendelea, wewe usichukie, badala yake wewe pambana pia, kwa sababu unajua haya maisha anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Usipende kuona Mr. Nice akipata shida kila siku, kwa sababu haikusaidii wewe. Mimi nikipata shida pia familia yangu, wazazi wangu, watoto wangu wanapata shida. Kwa hiyo mimi lazima nihangaike kwa njia moja ama nyingine niweze kufanya maisha. Lakini nashangaa watu wanaacha kufanya kazi, wanadeal na Mr. Nice. Mr. Nice ni mgonjwa, Mr. Nice kafulia. Mlisema nimefulia na nikakaa kimya, cause mimi sijaumbwa na hii dunia na pesa. Hii dunia nilikuja nikaikuta. Haya haya amekwisha, mmeniona naanza kukaa humu sasa. Hii mimi sijaazima, hii ni mali yangu boss. Niwaambie kabisa, mimi sio yule mtu wa kiki. Mimi siendagi kukodisha magari, siendi kukodisha chochote. And nilishawahi kusema tena, mimi kama naweza kufanya nafanya, kama siwezi nawacha, kama mambo mbaya mimi nawacha. Hii sio ya kuomba kwa mtu. Hii ni mali ya Mr. Nice. Kwa wale wote ambao wanaishi Uganda, kwa wale watu wanaonjua, na nyingine ni macha Kenya huko. Unaona bwana, wananifahamu Mr. Nice sio mtu wa kuigiza, lakini Tanzania unakuta waandishi wa habari wanajenga kitu, mtu hata hajawahi kuongea na mimi, hajawahi kunitafuta, lakini final unasikia tu kwenye mitandao Mr. Nice mgonjwa, Mr. Nice hivi na vile na vile. Hatujengi.